Ni kocha Roberto Oliveira aka Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, yupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kuanza safari kuelekea kule Zambia ambako wanakwenda kucheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia. Mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya mchezo hapa Dar es Salaam, tutakwenda Simba ambaye jeshi lake la ardhini limekwisha tia ama limekwisha anza safari kutoka hapa Tanzania kuelekea kule. Kilichobaki kwa sasa ni jeshi hili la anga ambalo linajumuisha wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi ambao safari yao wataianzia hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tutakwenda kuzungumza na kocha Roberto Oliveira aka Robertinho, yeye atatueleza maandalizi yao, maandalizi ya kikosi chao kuelekea katika mchezo huo, lakini pia nini hasa wamejiandaa nacho kuelekea katika mchezo huo husika ambao utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia mchezo ambao utakwenda kuamua pengine Simba tukaiona hatima yake kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, Justin Kasimba anakupa picha. Nite Jadu. Kabla tujazungumza na kocha Roberto Oliveira, nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Chicago. Hawa ni wasafirishaji mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa haraka. Ukichagua Tosh Chicago umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana, bila kuwasahau Automedal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani. Kukuambia order today, drive tomorrow. Wafuate pale Free Market Dar es Salaam, ofisi zao ndo zilipo, ama kule Instagram @MedalMotors. Karibu tuende tukazungumza na kocha Roberto Oliveira, yeye cha nini cha mno amekiandaa kule katika mechi hiyo dhidi ya Power Dynamos. Okay coach, the journey start here up to Zambia. Tell us about the squad preparation at all.
Yes, I think good opportunity. Start for us, Champions League now. Important game. I think we have more time for 2 days for decide about the 11 players. But the last result in friendly games and give good feedback, some new players about our strategy, because don't forget you go play outside. Play outside is different, play at home. But Simba have a good style, a good strategy, but it's not easy game. But I believe too much in our capacity and the players and the coach and technical bunch go give our maximum for winning. It's our objective.
Does preparation enough?
Listen, I prefer talk about the two games, eh? Okay, outside at home. The most important for us, and repeat, good compactness, because we have our style. I think you cannot play too much open because the opponent have more opportunity for play at home and for us outside. But I think the most important, I believe too much in three lines. Okay, defense, middle field, the attack. I don't use my team every time. I want to play in attack, but I don't play open. Because you need the attention about, because they have two important players, one strike on middle field. They use too much our left back. About that, I think it will be nice because after three friendly games, good result, good performance, I try, I can use, but I go decide after tomorrow my 11 players.
How happy to you to see the Simba Sports Club supporter going to Zambia?
It's very, very positive. For me, it's not a surprise because we know the fans love too much. Simba everywhere. They come for support players, for support the team. But the most important, we are professional, high level, okay? You cannot give opportunity 1 minute. We need to be attention 90 minutes because don't have easy game, just difficult game, good players, but I respect my opponent, okay, because he's good team, but our opponent need to respect Simba Sports Club too.
Coach, Give us the statement of the club if there is any player who is missing to try with the team with any reason.
Okay. Listen, now we have one good group, okay? But I need to use just 11 players. I cannot use more. Second, for me, you know very well. After 9 months, Robertinho is here, and one titles, good performance, and in Premier League, okay? It's very, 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 very positive. But listen, the best player go start is my objective.
You are ready to.
Coach, as this tournament, it's like knockout stage. When you lose, you are out of the Champions League, and you are not going to the Confederation. How is it hard for you to reach the goals of the team as they want to enter in the semi-final of the tournament?
Okay, listen, I am on positive. Okay, for me, my mind, I prepare my mind, I prepare mind of the players, my strategy. For what? For play well. If you stay with the ball, no risk. If you have talent, you need to use our talent. You know, it's my objective. You know very well, Robertinho. Everyone know my style. I like too much play with the ball, but without the ball, we need to play too with power, stop counter-attack, good compactness. It's my objective. Don't have easy game, but listen, I believe too much in God. I believe too much in my capacity, in talent of the players, and wait, wait. We have two games, and every time a big club need to win, you need heavy. Need input outside our talent. It's most important. Good confidence. I believe too much in my team, in my players. Now I have, for example, in second half, I can change my strategy. But now we have time, and I believe too much in our job. I believe too much in my players. Simba come, Simba is strong team. Okay, good performance last Champions League. Everyone need to respect Simba Sports Club because Simba respect every opponent.
Okay, final question, coach. You are called to all Simba Sports Club fans before facing Power Dynamos.
Yes, good. Well, congratulations for my fans, for support players, for support coach, the club. It's very, very positive. I like too much check stage full. Why? Because I can use 12 players, not 11. Thank you.
Okay, thank you, coach.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.